Ni kwa mara ya kwanza wapenda soka wa manispaa ya Songea watashuhudia mchezo wa ligi kuu ya wanawake katika uwanja wa Majimaji. RUVUMA Queens wenyeji watakuwa wakiwakaribisha TSC Queens ya jijini Mwanza. Hapa nikapata fursa ya kuzungumza na afisa habari wa RUVUMA Queens Onesmo Emeren Ndunguru kutaka kujua maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo.
Sisi tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri, na kwa maana ya kiongozi maandalizi yatamalizika kesho siku ya mchezo, lakini kwa maana ya kiufundi benchi la ufundi tayari walishakamilisha siku ya jana. Na hii leo wanakwenda mapumziko, maana leo watakuwa na training, lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kiko vizuri. Kwa upande wa uongozi maandalizi yako vizuri. Kwa upande wa benchi la ufundi pia nimezungumza na mwalimu siku ya jana mara baada ya kumaliza mazoezi katika uwanja wa Majimaji, pia akanihakikishia wachezaji wake wote wako vizuri, ukiachana tu na wale ambao wanne wako timu ya taifa umri chini ya miaka 17 ambao wamekwenda kwa ajili ya mashindano ya CECAFA Women Challenge Cup. Timu imesajili wachezaji 27 pamoja na kila timu hata ikasajili wachezaji 30 kwenda kuwa na first 11. Na pia swali hili nilizungumza na mwalimu siku ya jana, akasema wale waliokwenda timu ya taifa walitengenezwa, manake wameshatengenezwa wengine ambao watakwenda kuchukua nafasi za wale ambao wamekwenda kutumikia taifa. Kwa hivi wale wachezaji ambao hawakuwa wakipata nafasi katika zile nafasi ambazo zinatumiwa na wachezaji walioko timu ya taifa ndio ambao watakwenda kuziba nafasi zile. Sasa ni kazi yao kuwaonesha walimu kwamba kumbe hata wao wana uwezo mkubwa katika kucheza ama kutumikia zile nafasi ambazo wachezaji halisi wa zile nafasi wamekwenda kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Kwa hivi hakuna pengo kubwa kwa kiasi cha kwamba tunahofia kwamba tutapoteza kwa sababu eti wachezaji wetu kadhaa hawapo, lakini ni nafasi na ni changamoto kwa wachezaji wetu waliopo kwenda kutumia nafasi ile ili kuwaaminisha walimu kwamba kumbe hata wao wana uwezo mkubwa pia wa kuziba nafasi zile, isipokuwa walikosa nafasi tu za kutumia katika michezo miwili iliyopita. Kwa hivi wajitokeze kwa wingi, na mbali tu na kuwa ni mara ya kwanza hawajawahi kuiona timu hii ya RUVUMA Queens ikicheza mashindano katika uwanja wa Majimaji. Ligi daraja la kwanza ilifanyika Kibaha, ligi kuu michezo miwili, moja uwanja wa Karume Dar es Salaam na wa pili ulifanyika katika uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi dhidi ya Mlandizi Queens. Hivyo basi tunaomba kwa wingi wao wajitokeze. Yale ambayo walisikia tukiyahubiri tukiwa nje ya Songea, sasa waje kushuhudia wenyewe katika uwanja wa Majimaji hapo wanawake.
Lagu Shinji ni kocha mkuu wa TSC Queens, anaeleza walivyojipanga kupambana na RUVUMA Queens katika uwanja wao nyumbani.
Kuelekea mchezo wa kesho ni kama michezo mingine tulivyokuwa tunafanya maandalizi. Tunafanya maandalizi kwa ajili ya kucheza ligi zote zilizo mbele yetu. Ndio maana tumeweza kufika mapema na kuwa kwenye maeneo ya tukio. Vijana wako tayari kucheza mpira kwa ajili ya kesho, na vijana wako vizuri, vijana wako na hali nzuri. Mimi sina wasiwasi na mchezo wa kesho.